Unaweza kufa kwa njaa na msibani wakapika pilau. Hao ndo binadamu, tena wengi wamejawa dharau. Kisa ugomvi wa mipaka na mashamba twatoana na uhai huu. Hawana ubinadamu, tena wengi wanakuombea jau. Hapo ndo naamini kumbe bora walinyama kuliko walimwengu. Uye. Msiba wangu ni wa utata na msiba wangu mwenzi usijafaga, msiba wangu umejaa utata na msiba wangu, msiba wangu ni wa utata na msiba wangu mwenzi usija.
Msiba wangu, msiba wangu, msiba wangu, msiba wangu.
Habari za saizi.
Salama.
Tumewaita kwenye kikao hiki kwa sababu kama mbili tatu za muhimu. Kikao hiki kinahusiana na kifo cha Adimu. Nadhani kila mwanakijiji aliyoko hapa anatambua hilo. Nilimpa taarifa mwenyekiti na pia kwa vijana nilipewa taarifa mwenyekiti, wamefika kwake, wamempa taarifa hizo hizo. Tumefika kwenye kikao hiki kwa ajili ya jambo moja la muhimu sana. Kifo cha Adimu kimekuwa na utata sana, kila mmoja anakiongelea kwa utofauti. Kwa hiyo mwenye neno, mwenye jambo aweze kuwa huru kwa kusema mbele ya uongozi huu tuliokusanyika hapa. Kisha sema jambo, ndio tunaenda sasa kutambua nini shida zaidi. Mwenyekiti, nakukaribisha kwenye kikao.
Sawa, nashukuru kwa wananchi wote kutii wito na kuja kwenye kikao hiki hapa. Mimi kama mnavyojua nilikuwa nimesafiri kidogo, nimepata kadharura kidogo. Unaona nimerudi na nguo mpya. Nafika tu nakutana jambo. Mara hapa kijijini kwetu, saizi kuna hiki, saizi kuna hiki. Nimekaa na mjumbe wangu amenieleza kila kitu. Kiufupi, yani mimi sijafurahia hata kidogo. Ndio nimekaa na mjumbe wangu nimeona ngoja tuwaite wananchi ili wote tujumuike kwa pamoja, tukae tujue tatizo ni nini. Mimi naona tukaribishe maoni. Yule yoyote mwenye dukuduku anaweza akalitamka hapa hapa, tukajadili wote kwa pamoja, tukajua tunafanyaje. Jamani, karibuni wananchi.
Mwenyekiti, hakuna asiyelifahamu hili swala. Tunabaki tunapinda pinda tu na tunaongelea kitu kimoja kila wakati. Kwani tusio kweli? Ni kitu gani kifanyike? Tunachoka na kukaa sasa, tunasikiliza neno moja, tumechoka. Yangu ndo hayo.
Huyu ndugu yake hawezi kutoka huko mjini afike aseme kwamba eti Adimu hawezi kuzikwa. Hiyo haiwezekani. Wanakijiji wote tupinge hilo. Huyo ndugu yake katoka huko na maoni yake na sisi tuna maoni yetu sisi hapa. Bwana Adimu aweze kuzikwa siku hiyo hiyo.
Hebu wewe kaka mwenye kofia wewe, hebu amka utupatie na mawazo yako.
Ndugu wananchi, nilipenda kutoa maoni yangu kama ifuatavyo. Mwenyekiti, nilipenda kuwajulisha kuwa jambo lililoko mbele yetu ni jambo la mazishi. Hivyo nilipenda wanakijiji mridhie kwa maono yenu, tukamstiri kwanza ndugu yetu. Tukishamstiri, nikuombe mwenyekiti uandae kikao kingine cha kuja kuangalia na kutatua changamoto zilizokuwepo katika kijiji chetu. Napenda kuwasilisha hiyo.
Ah, bado wewe kaa, una vurugu sana.
Hapana mwenyekiti, ni muda wa mazishi.
Vipi?
Kaa kwa kutulia kwanza.
Kaa bwana. Ha, marka pi. Ah, wewe binti uliyevaa kofia naomba uamke na wewe. Toe kahoja kako kazuri kazuri.
Mi naona tu hoja ya familia isikilizwe, tusizike kwanza mpaka mwafaka utakapofikia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nina masikitiko makubwa mno, afu nasikitika sana. Matatizo ya hapa kijijini yote unayafahamu.
Changanya. Sababisha asikitika mno. Eti kwamba watu wanashauri kwamba eti yo tumzike leo. Hadi mwafaka ueleweke. Watu wanakufa kimaajabu ajabu. Huyu mtu amekufa kimaajabu, afu mnashauri eti kwamba huyu mtu azikwe. Hata kama ningekuwa mimi ndugu yake singekubali. Mwenyekiti, na machungu mno.
Ona mzee, kaa chini, tunaenda na muda bwana.
Sikiliza.
Hakuna bwana.
Mzee, mbona unaharibu kikao bana?
Mwenyekiti, muda.
Abdul, usikaa chini unaharibu kikao bana. Shida nini huyu jamaa?
Mwenyekiti, mwenyekiti, naomba unilinde.
Endelea.
Sawa sawa.
Wakati alikuwa akizungumza sijasema kumpinga hoja yake.
Mwenyekiti, taarifa.
Naomba unilinde, sawa?
Mwenyekiti, taarifa.
Sawa, ila
Sikiliza
Subiri
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
mwenyekiti.
taarifa.
Ni hivi.
Kuna taarifa.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Ndugu mwenyekiti na wajumbe ambao mmekaa. Huyu bwana mimi simuelewi anachokiongea. Sisi tunatakiwa sisi tuzike. Sawa, sisi tunatakiwa tuzike.
Mazishi ndio kitu cha msingi.
Tunasikiliza taarifa.
Habari za kusema kwamba haiwezekani, yeye ni ndugu yake.
Tunasikiliza taarifa.
Ni ndugu yake. Ni ndugu yake. Tabia
Kaa chini.
Mazishi basi.
gani hizi? Mwenyekiti, simamia kikao bana.
Abduli, tunaomba ukae. Haya, tumeshaisikia.
Mwenyekiti, hoja yangu haipingwi.
Ndio hivyo. Yeye aseme yeye aunge hoja kusema kwamba sisi tuzike, sio kama tuache kuzika.
haya sawa sawa. Hebu
Nimeshasikilizwa ndugu zangu.
Tabia gani wewe?
haya kaa chini amalizie sasa.
Mwenyekiti, hoja yangu hizi kapingwa, iko pale pale.
We mzee, kaa chini bwana, tunaenda na muda.
Hao watu unaweza kuta labda ndio wenyewe.
Mwenyekiti, angalia kikao bwana.
Shida nini?
Namalizia kusema kwamba mimi siogopi chochote. Sawa? Lakini huyu mtu leo hazikwi. Nimeshamaliza kwangu ndio hayo.
Haya sawa sawa sawa.
Siku ya leo ni siku ya mazishi tu, hakuna kingine. Huyu anakuja yeye kama nani, anapanga mambo yake. Mwenyekiti, tunaomba utusaidie.
Oya, Dula, Dula, nasemaje? Mambo yako nayajua, mambo yako nayafanya yote nayajua.
Mambo gani wewe umejua mambo yako mangapi?
Sio kama tukazinguana. Oya mwenyekiti, sikia nasemaje? Mdogo wangu azikwi. Nishawaambia nasemaje? Maji ukoko, wali ukoko. Tutaonana. Dula.
Mwenyekiti.
Kaka vipi sasa, mbona unaondoka? Mwenyekiti, sasa ndio nini kaka anaondoka, hakuna mafuko wote.
Ndugu mwenyekiti, mimi ninasikitika sana kuona jambo hili haliendi hata siku na moja. Mtu mmoja anahudhuria kwenye kikao hiki maalum tena cha kuhusu msiba, tuzike vipi, anakuja kuvuruga wanandugu hapa hapa. Tunamwangalia mwenyekiti, hili unalitazama kabisa. Mtu amekuja kutoka mjini kuja kumzika ndugu yake, kwani yule ni mwizi anazikwa na halmashauri? Maoni yangu mimi kama mjumbe kijijini hapa, ninachohitaji ni kitu kimoja: bwana yule atafutwe, afatwe, aelimishwe, na ikibidi ndugu huyu tufate utaratibu wake kuliko kumsikiliza mtu anayekuja kuvuruga kikao. Hakuna kingine. Tunaomba mwafaka wako wewe na usimamie wananchi wako vizuri.
Wewe ni kama nani unaongea? Wewe ni kama nani? Mwenyekiti bwana, kama vipi funga kikao tujue mazishi tunazika lini?
Msiba wangu, msiba wangu, msiba wangu, msiba wangu.
Bana ndugu yangu, hapa kijijini wewe ni rafiki yangu sana ndugu yangu. Kuna siri nimeficha sana kifuani kwangu. Sasa ila inabidi tu nikwambie kwa sababu naomba nikwambie rafiki yangu. Nimemshuhudia mzee Abduli anamtoa shemeji yangu shambani.
Nilikuonya na nilikuambia kijiji chote hiki kinanijua Abduli ni nani. Mimi ndo Abduli. Sasa nimekufuata, utaenda kumsaidia Adimu na nitakutunza ninavyojua mimi. Kijiji chote kinanijua hiki. Mimi ndo Abduli. Kijiji chote hiki wewe. Sasa wewe nataka nikuonyeshe mfano, maana kijiji chote hiki ni cha kwangu. Mimi ndo rais wa kijiji, mimi ndo Abduli.
Unaweza kufa kwa njaa Na msibani wakapika pilau. Hao ndo binadamu, tena wengi wamejawa dharau. Kisa ugomvi wa mipaka na mashamba, twatoana na uhai huu. Hawana ubinadamu, tena wengi wanakuombea jau. Hapo ndo naamini kumbe bora walinyama kuliko walimwengu. Uye. Msiba wangu ni wa utatana, msiba wangu mwenzio sijafaga, msiba wangu.